Haya sisi sote tunarudi kwenye taasisi zetu kuendelea na majukumu yetu ya kila siku. Tukumbuke kuwa kuna maswali mengi na changamoto kadhaa tumeachiwa kama watu wa mafunzo ili tuzifanyie kazi. Wote kwa pamoja, naombeni tujiulize, je, ni kwa namna gani tunaifanyia kazi kauli mbiu ya maonyesho haya? Je, tunapozitangaza programu zetu mbalimbali kwa wanafunzi watarajiwa, tunafikiria swala la ubora wa mafunzo tunatoa? Je, programu zetu zinaakisi mahitaji ya soko katika jamii? Mkiwa mnatafakari haya maswali haya, napenda kuwajulisha kuwa serikali ina mategemeo makubwa ya kupata wahitimu wenye ujuzi unaotakiwa kwenye uchumi wa viwanda. Tunaendelea kusisitiza kwamba enzi zile za elimu kwa ajili tu ya elimu, yani education for its own sake, sasa zinaanza kupitwa na wakati. Lazima elimu ambayo tunatoa iakisi mahitaji halisi ya soko. Ni lazima iweze kwenda kutumika kuboresha maisha ya watu. Huwezi kwenda kusoma tu, lakini baada ya hapo huwezi kwenda kufanya chochote katika kujiletea maendeleo. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha kwamba ni lazima elimu ambayo tunatoa iakisi mahitaji halisi ya soko. Lakini vile vile wote tunafahamu kwamba kwa sasa ni lazima kama taasisi za elimu tuendelee kufungamanisha tafiti tunazofanya na matendo au mahitaji halisi kule ambazo zinahitajika. Kwa hiyo rai yangu ni kwamba tafiti zetu tunazozifanya naomba ziziishie kwenye makabati na kwenye kompyuta zetu, lazima ziende kule panapohitajika, zikabadilishe maisha ya watu, zilete maendeleo, ziende kuleta nuru ya kusukuma tuweze kufanikiwa katika lengo letu la kujenga uchumi wa viwanda, lakini vile vile uchumi wa kati. Taasisi za mafunzo zote tunazihimiza kuzalisha wahitimu kulingana na mahitaji na matarajio ya taifa letu na wadau mbalimbali. Tunapata malalamiko kwa waajiri kwamba baadhi au sehemu kubwa ya wahitimu wanakuja lakini hawawezi kufanya zile kazi ambao wamesomea. Changamoto iliyopo ni kwamba mara nyingi hakuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya taasisi zinazofundisha na kule wanapohitajika. Hakuna interface au interaction kati ya supply na demand. Ni lazima tuangalie namna ya kujenga utaratibu ambao taasisi za elimu zinawasiliana, zinajenga ushirikiano na waajiri, kwa sababu kama unamfundisha kijana lakini hawezi kwenda kuweza kazi, maana yake lengo lako la kufundisha inawezekana halijafanikiwa. Lakini vile vile tunahimiza waajiri nao vile vile wapeleke mahitaji yao ya kikazi, ya viwanda vyao, ya biashara zao kwenye vyuo, watafute namna ya kuhakikisha kwamba vyuo nao wanafahamu mahitaji ya kazi zao ili iwe ni rahisi kuzalisha nguvu kazi ambayo itakuwa na manufaa kwa ajili ya uzalishaji. Na kufumbia macho utitiri wa vyuo ambavyo vimeibuka, ambavyo havina sifa, ambavyo havina wahadhiri, havina vifaa, havina mazingira mazuri ya kusomea. Ni lazima tuendelee kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu, kanuni na sheria zinazoongoza elimu ili tusio tuna vyuo vingi, lakini hivyo vyuo viwe na ubora. Sambamba na hilo, nisisitize pia kuwa TCU na NACTE waendelee kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria na miongozo iliyopo na kuboresha miongozo yao pale itakapobidi, ili makosa yanayojitokeza siku za nyuma yasijirudie. Hatuwezi tu kuweka lawama kwenye wamiliki wa vyuo au kwenye vyuo. Ni lazima vile vile turudi kwenye taasisi zetu za udhibiti kwamba nazo lazima zifanye kazi, ziangalie zilikosea wapi ili tujirekebishe, ili huko sasa na kuendelea yasitokee matatizo yale ambayo yatasababishia kuwa na vyuo vingi ambavyo havina ubora. Na hapa naomba kusisitiza jambo moja la msingi. Miongozo inayosaidia kusimamia utoaji wa elimu haina budi kwa kuzingatiwa na ipewe uzito unaostahili. Serikali haitavumilia taasisi au mtu yeyote atakayejaribu kukiuka miongozo hiyo kwa sababu yoyote ile.